Neon Hearts, sehemu ya tatu. Zahara hakulala usiku mzima. Kila akifumba macho aliona skrini ya simu. Views zikiongezeka, comment zikizidi kuwa chafu, jina lake likigeuka mzaha wa mji. Alipoketi kitandani saa 10 alfajiri, simu yake iliwaka tena. Unknown number. Safari hii hakutetemeka. Alikuwa tayari amechoka kuogopa. "Unanitaka nini?" Aliuliza kwa sauti kavu. Kicheko kidogo kilisikika upande wa pili. Hatimaye Zahara wa mji ameacha kulia. Sauti ilisema, "Relax, hii ni biashara tu." "Biashara ya heshima yangu?" Zahara alikaza sauti. "Usijidharau, heshima yako tayari iko sokoni. Mimi nachukua nafasi tu." Simu ikakatwa. Macho hayakumtoka safari hii. Badala yake, hasira ilipanda polepole, ile hasira hatari ya mtu aliyechoshwa kuvunjwa. Siku hiyo chuoni ilikuwa nzito kuliko kawaida. Zahara alipita korido ndefu akiwa amevaa miwani meusi, kofia chini, lakini bado alihisi macho kila mahali. Wavulana walimwangalia kama bidhaa, wasichana walimwangalia kama onyo. Aisha alitembea pembeni yake, lakini kulikuwa na umbali ambao haukuonekana. "Zahara," Aisha alianza, "unajua mimi niko upande wako." Zahara alisimama ghafla. "Upande wangu upi?" Aliuliza. "Ule wa kunipeleka Neon au ule wa kuniacha nisimame peke yangu jana?" Aisha alinyamaza. Ukimya wake ulisema mengi kuliko maneno. Liam, mapenzi yasiyo na ujasiri. Baada ya kipindi, Zahara alimwona Liam akitoka library. Moyo wake bado ulikuwa na kumbukumbu zake, kicheko chake, ahadi zake, Instagram story zao. "Liam," alimuita. Liam alisimama, akamtazama kwa tahadhari, kama mtu anayekaribia moto. "Zahara, mambo ni magumu sasa hivi," alisema. "Hapana, na hapana. Mambo yalikuwa magumu kabla. Sasa ni wewe unaogopa." Liam alishusha pumzi. "Unajua brand yangu," alisema. "Familia yangu, image." Zahara alitabasamu kwa uchungu. "Kwa hiyo mapenzi yanahitajika yawe na filter nzuri?" Akauliza. Liam hakujibu, na hapo Zahara alijua penzi lao la kwanza lilikuwa limekufa bila hata kupigana. Usiku huo Zahara alirudi Neon Club, sio kwa raha, bali kwa sababu mji haumruhusu akimbie. Alipoingia, mziki ulikuwa mzito, wa huzuni. Beat nzito iligonga kifua chake, na hapo alimuona Malik akiwa kwenye DJ booth, macho yake yakimtafuta hata kabla hajamuona. Alishuka. "Ulikuwa wapi?" Zahara aliuliza bila salamu. Malik alimkazia macho. "Nilikuwa nikijua siku kama hii itakuja, na nilijua nitakukuta hapa." "Video ile ni nani?" Zahara aliuliza moja kwa moja. Malik alikaa kimya kwa sekunde chache. "Neon haikuwa club tu, ilikuwa mtego. Na si kila rafiki yako ni rafiki." Maneno hayo yalimuingia Zahara kama sumu. "Moyo wangu umeshachoka," alisema kwa sauti ya chini. "Usiniongezee siri." Malik alimsogelea karibu. "Basi niambie, je, bado unataka maisha haya au unataka kuokoka?" Usiku huo Zahara alijifungia bafuni hostel, maji ya bomba yakitiririka juu ya uso wake. Aliangalia mikono yake. Ilikuwa ile ile, lakini maisha yalikuwa tofauti. "Nilikuwa msichana wa ndoto," alisema kwa sauti iliyochanganyika na maji. "Sasa nimekuwa funzo." Alichukua lipstick yake, akaiangalia, akatupa kwenye sink. Kwa mara ya kwanza, Zahara alijichukia. Simu yake iliwaka tena. Safari hii ilikuwa video mpya, haijapostiwa bado. Preview ilionyesha Zahara akiwa Neon, usiku mwingine. Engo tofauti, ushahidi kuwa alikuwa akifuatiliwa kwa muda mrefu. Ujumbe mfupi ukaingia.
Kesho usiku chukua. Ukae kimya au mji ujue kila kitu. Zahara alikaa kimya kitandani, macho yakiwa makavu. Hii haikuwa tena kuhusu mapenzi, ilikuwa kuhusu kuishi, na mji haukuwa na huruma. Mwisho katika sehemu ya tatu. Sehemu inayofuata, Zahara atalazimika kufanya uamuzi unaobadilisha maisha yake. Je, atajitoa kafara kuokoa jina lake? Au atageuka kitu ambacho mji unaogopa?